Kwamba naumwa, lakini diwani mmoja sina taarifa naye, ambao wao ndio wawakilishi wa haya tunayojadili kupeleka kwenye halmashauri. Sasa kama wawakilishi wetu hawapo, inakuwa ni shida kidogo. Anapelekeja habari ambayo haifahamu na wala hajaijadili?
Ni kikao cha baraza la wajumbe wa mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi hapa wilaya ya Mbeya, kikiongozwa na mwenyekiti Lastoni Sambeli Mwaya na katibu wake Elizabeth Liombe ambaye ni mtendaji wa mamlaka hii. Moja ya hoja zilizowasilishwa katika baraza hili ni ujenzi wa kituo cha afya na shule ya msingi yenye mchepuo wa Kiingereza. Na hapa afisa utumishi anaeleza maeneo hayo ambayo yameainishwa kujenga.
Tunaomba sana baraza litoe idhini ya maazimio yaliyotolewa na kamati ya fedha, mipango na utawala, kikao cha mwezi huu cha robo ya mwezi huu wa 10, kuwa eneo la Mageuzi ambalo liko hekari 4 katika kata ya Nsalaga tujenge shule ya mchepuo wa Kiingereza, ambayo shule hii ni mpango wa halmashauri pia, na fedha imeshatengwa kwenye mwaka wa fedha huu kwa ajili ya kuanza ujenzi. Kilichokuwa kimesubirisha ni kupatikana kwa eneo. Lakini la pili ni kujenga kituo cha afya katika mamlaka yetu ya mji mdogo ili kuwaondoa wananchi katika changamoto ya kupata huduma katika hospitali za binafsi ambazo zinazunguka katika eneo hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kikao chako cha kamati ya fedha, mipango na utawala kiliazimia kituo cha afya tujenge katika ekari 8 zilizoko Utengule na shule ya mchepuo wa Kiingereza ijengwe katika eneo letu la ekari 4 kitongoji cha Mageuzi. Naomba kuwasilisha.
Mjumbe Joseph Mwakalebela anahoji vigezo vilivyotazamwa na anapatiwa majibu na makamu mwenyekiti Fabian Mwakasole.
Huduma inatakiwa iwafuate wananchi, sio wananchi wafuate huduma. Sasa labda mnichanganulie kwamba hiyo kamati ilionelea ama iliwaza nini hasa au iliona kitu gani mpaka kuhamisha yale mawazo ya mwanzo kuyapeleka kule Utengule kujenga kituo cha afya, kwa sababu pale eneo lipo la kutosha na kituo cha afya kina uwezo wa kujenga. Sasa ni kitu gani kilichopelekea tena kwamba tuhamishe mawazo hayo ya kwenda yaende kule?
Tulizingatia jiografia ya mamlaka yetu. Kule kuna vijiji vitano, kwa maana Utengule, Itimba, Ihombe, Iwala, vitano. Huku kuna vijiji sita na pale ni katikati. Mtu anayetoka Itimba kufika Utengule ni jirani, nauli shilingi 1000, wale sisi huku ni 500. Kwa hiyo tulizingatia jiografia, sio kingine.
Pia mamlaka ya mji mdogo huu wa Mbalizi imepokea fedha kutoka serikalini na tayari zimewekwa kwenye akaunti za shule husika, na fedha hizi ni maarufu kama fedha kutoka mkopo wa IMF ama mpango wa kutokomeza ama kujikinga na COVID-19.
Ukiangalia kwa halmashauri kwa ujumla, mamlaka ndiyo imepata fedha nyingi kuliko hata tarafa zingine zote.
Mpigeni makofi watu wa mamlaka.
Mheshimiwa Mwenyekiti, shule yetu ya sekondari ya Usongwe imepata vyumba 4 ambavyo ni shilingi milioni 80, kila chumba milioni 20. Shule yetu mpya ya Juhudi Usongwe Sekondari tumepata vyumba 6, kila chumba shilingi milioni 20, tumepata milioni 120. Shule yetu ya sekondari ya Irunga tumepata vyumba 5, kila chumba milioni 20, jumla milioni 100. Malama Sekondari tumepata vyumba 4, kila chumba shilingi milioni 20, tumepata milioni 80. Fedha hizi Mheshimiwa Mwenyekiti, zote tunavyozungumza sasa ziko kwenye akaunti za shule hizi. Tayari ziko shuleni. Kwa kazi iliyoko mbele yetu mwenyekiti, tunaomba Rais ameagiza fedha hizi ifikapo tarehe 30 mwezi wa 11 vyumba viwe vishakamilika. Kihalmashauri tuna agizo la tarehe 20 mwezi wa 11.
Milioni 380 ni hela kubwa sana. Niombe wajumbe tumpigie makofi rais wetu. Wanawake
Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.